Maswali yamekuwa mengi sana, na hii ni baada ya kifo cha aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Kongwa tangu mwaka 2002 mpaka umauti ulivyomfika. Stori fupi ya Job Ndugai ni hii hapa, tega sikio kwa makini nisikilize. Job Ndugai amezaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza 1963. Amezaliwa katika kijiji cha Laikala. Hii ni stori fupi tu, twende kwenye lengo kuu la mjadala huu. Mjadala ni kwamba baada ya kifo cha Job Ndugai, watu wengi walikuwa wanajiuliza nini kitafata. Nikujuze tu kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi bado haijatangaza ni lini watu wakachukue fomu ya nafasi ya ubunge na udiwani. Nafasi zilizotangazwa na tume ni nafasi za uraisi, ndio tarehe na ratiba kamili imetolewa. Sasa basi, michakato inayoendelea kwa sasa ni michakato ambayo ipo ndani ya vyama husika kama Chama cha Mapinduzi na vyama vyote ambavyo vinahusika. Mchakato bado unaendelea ndani na Chama cha Mapinduzi. Mchakato uliokuwa umepita ni mchakato wa kura za maoni. Sasa basi, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ndiye aliyekuwa ameibuka kidedea kwenye mchakato wa kura za maoni, alikuwa amewatupa mbali sana wapinzani wake. Sasa Job Ndugai amefariki, ni nini kitafata? Watu wa Kongwa walikuwa wanataka kufahamu, Watanzania wanataka kufahamu, mtu ikitokea amefariki kwenye hatua kama hii, nini kitafata? Chama cha Mapinduzi kimetangaza jimbo la Kongwa lipo wazi na anayetaka nafasi ya ubunge basi akachukue fomu na mchakato utaanza upya. Kwa maana hiyo watu tayari wameshajitokeza kwenda kuchukua fomu na mpaka sasa ninavyoongea na wewe takriban watu 10 tayari wameshachukua fomu kuwania nafasi ya ubunge na watatembea kila kata kwenda kuomba ridhaa ya wajumbe. Hicho ndicho kinachoendelea katika jimbo la Kongwa. Kama ulikuwa ufahamu, basi hilo ndilo linaloendelea, na ikitokea mtu amefariki kwenye hatua kama hii, basi tumeshafahamu kwamba mchakato utaanza upya. Lakini kama ingekuwa tayari ni mbunge, ina maana jambo lingekuwa kwenye tume ya uchaguzi, lakini kwa sasa jambo bado lipo ndani ya chama. Hii ni Masi Media. Kwa updates mbalimbali usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you for listening. Thank you for watching.